Lakini jambo lingine ni kupuuzwa kwa maoni ya wadau mbalimbali wa kisiasa na bunge na serikali. Sisi tunasema sio kweli, na hili naomba mkalieleze kwa Watanzania. Wakati tunatoa maoni sehemu mbalimbali, wenzetu hao walisusa michakato yote ya siasa katika nchi hii. Hili naomba viongozi na Watanzania walielewe. Siku zote tunatoa maoni na maoni yanatolewa sehemu mbalimbali. TCD hawaendi, Baraza la Vyama vya Siasa hawaendi. Wao walikuwa na kazi moja tu ya kukutana na CCM kwa vikao vya siri vikiitwa maridhiano. Wala hawajawahi kutueleza hata siku moja kile walichokuwa wanazungumza katika maridhiano. Yalipokwama maridhiano, hicho walichoahidiana sisi hatukijui. CCM hawajawahi kutueleza, Chadema hawajawahi kutueleza. Walivyokwama sasa, nataka nikupeni siri. Baraza la Vyama vya Siasa la juzi, Chadema walikuja, waliwakilishwa na naibu katibu mkuu Benson Kigaila na naibu katibu na makamu mwenyekiti wa Zanzibar na mwenyekiti wa wazee kutoka Zanzibar na naibu katibu mkuu kutoka Zanzibar Salum Mwalimu. Walikuja kwa mara ya kwanza baada ya dili lao la maridhiano kati yao na CCM kukwama. Lakini kwa mara ya kwanza wamekuja kwenye kamati. Mimi nilikuwa Dodoma siku zote tano. Kule waliwasilishwa na mwenyekiti wa wakina mama taifa, tulikuwa naye kwa wiki nzima. Waliwakilishwa na mwenyekiti wa vijana taifa, lakini walikuwa na vijana wadogo wadogo kwenye zile wings zao zaidi ya 10. Lakini mwisho alikuja katibu mkuu na ametukuta kule na ametoa maoni. Isipokuwa kilichotokea Dodoma, alikuja na vitu ambavyo haviko katika utaratibu wa upokeaji wa maoni. Kamati ya Bunge na Sheria na Utawala Bora ina taratibu zake za namna ya kupokea maoni, na taratibu hizo, Mnyika alipokuwa mbunge, Mbowe alipokuwa mbunge, Lissu alipokuwa mbunge, ndiyo kamati zilizokuwa zinatumika kupokea maoni ya mabadiliko ya sheria. Ukienda nje ya miswada iliyowasilishwa, mwenyekiti wa kamati anakuzuia kuendelea na maoni yako, kwa sababu sio maswala mahususi ambayo yanapokewa katika kamati. Ndio wakatoka mbio sasa wakasema maoni ya wadau yamepuuzwa. Maoni ya wadau hayajapuuzwa. Maoni yalikuwa yafuatayo. Sisi ambao tumetoa maoni, tumeenda kutoa maoni kikosi kazi, vimetoa maoni vyama 17 kati ya vyama 19. Na Chadema ndio hawakutoa maoni kwenye kikosi kazi, na ACT kutoa maoni kikosi kazi. Vyama viwili tu. Lakini viongozi wa dini, taasisi zote unazozijua nchi hii, watu maarufu walitoa maoni yao kwenye kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais. Lakini tulipoitisha mswada wa mabadiliko ya sheria usipelekwe kwa njia ya dharura ili mkatupiga piga, upelekwe katika njia za utaratibu ili wananchi na wadau wapate fursa ya kuweza kujadili kwenye mapungufu ya mswada. Mfano sisi vyama vya siasa, mkiona tunapenda hii sheria, huu mswada upite, serikali imepeleka maboresho ya sheria ya uchaguzi, serikali imepeleka mswada wa muundo wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, serikali imepeleka mswada bungeni wa sheria ya vyama vya siasa. Faida yetu kama vyama ni nini, ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari? Katika hoja ya mabadiliko ya sheria, swala la ruzuku halikuwemo, lakini kikosi kazi walipendekeza. Kwenye mchango wetu kama vyama vya siasa, tukaiomba kamati ione umuhimu wa kuingiza swala la ruzuku ili vyama vya siasa viweze kujiendesha. Na kwa kweli nataka niwahakikishie, kamati imevutiwa sana na hoja yetu ya namna ambavyo tuna ugumu wa kuendesha vyama bila fedha. Kwa hiyo kamati imeulizwa maswali aina ya utaratibu, tumeeleza, lakini mwisho tukawaambia swala la ruzuku Ni swala la kisheria ya kikatiba. Kanuni zilizotungwa za utoaji wa ruzuku zimekwenda kuivuruga hii sheria, kwa sababu ni swala la kikatiba. Ondoeni sheria ambayo inatunyima ruzuku ili tupate ruzuku vyama vyote. Kamati tulivyogusa masuala ya kisheria, na yenyewe ni kamati ya sheria na utawala bora, wakaona hoja yetu ina mashiko,